Wakitaka kujua yuko wapi mfalme wa Wayahudi. Hawakuwa Wayahudi, na Herode hakuwa Myahudi pasei, alikuwa chotara. Waliona nyota. Biblia inasema hiyo nyota ilimtambulisha aliyezaliwa ya kwamba ni mfalme. Sema nina nyota ya kifalme. Waandishi wa theolojia wanaandika, wanapingana. Biblia ya Deki, the Deki Anointed Bible, haisemi kuwepo kwa watu hao, hahitaji idadi, but the NIV version, Study Bible, inasema mamajusi hawa walikuwa watatu. Inaandika majina ikisema mmoja wapo alikuwa ni Baltazari, yeye ndiye aliyebeba zawadi, ile zawadi ya manemane. Mwingine anasema alikuwa Melchiori, yeye ndiye aliyebeba zawadi, ile zawadi ya uvumba. Na mwingine alikuwa Gaspar, yeye ndiye aliyebeba ile zawadi, ile zawadi ya dhahabu. Haleluya! Wakati ninanena nawe kuhusu kile ambacho Bwana ameweka ndani yako, kwa maana ya nyota. Nyota ni kibali. Haleluya! Nyota ni kile kitu ambacho kinakuwezesha kufanikiwa katika maisha yako. Nyota ni karama, nyota ni huduma. Haleluya! Nyota ni kipawa, nyota ni kipaji. Oh, ndio kijana yako mwambie, nyota yangu haifanani na yako, usijilinganishe na mimi. Mwambie mimi ni wa tofauti. Sikiliza, watu bilioni 8 duniani, kila mtu ana nyota yake, na hiyo nyota haifanani na mwingine. Usipoteze muda kuifuata nyota ya mtu mwingine. Haleluya! Walipofika kwenye kasri la Herode, sikiliza, inawezekana Herode aliwaambia, ndio mimi ndio mfalme mahali hapa. Wakasema ni kweli, wewe ni mfalme, lakini hii nyota tuliyoiona haifanani na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakasema yuko mfalme mwingine. Walipeleka zawadi tunu, walipeleka dhahabu. Gold is for kings. Dhahabu ni kwa ajili ya ufalme. Haleluya. Walijua ya kwamba anazaliwa mfalme, na mimi nimetumwa na mfalme. Nguvu za Kristo, nguvu za Roho Mtakatifu, mwana wa Mungu anaishi ndani yangu. Dakika chache zijazo, chochote kile kilichopindishwa, kilichocheleweshwa, kilichoibiwa, kilichochukuliwa, kilichofichwa, kilichoshikwa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, haijalishi ni kuzimu baharini, kuzimu ardhini, hata kama ni mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, hata huko tunaruka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwanadamu anaishi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili at the same very time. Yaani hapo ulipo uko Bitale, na katika ulimwengu wa roho kuna watu wengine hawako Bitale, wako kwenye madaraja. Kuna watu wako Bitale kwenye kusanyiko la Christmas, lakini wako Ziwa Tanganyika. Kwa sababu wameibiwa akili zao, fahamu zao, vipawa vyao, nguvu zao. Haleluya! Ni dakika chache za kuiambia kuzimu achia, bahari achia, ardhi achia, anga achia, wasili achia, wasema nyota achia, piga amri achia, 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 achia mama ng'are, achia kijana aende mbele, achia binti asome, achia kijana amiliki, waachie wapaka mafuta, wahubiri injili ya kweli. Haleluya, haleluya. Wachungaji, pokea nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wanaenda kwa Freemasonic, kama wanatumia maji, kama wanatumia Zidi upako wao. Kama unaamini hivyo, leo utaona maajabu ya Yesu. Oh, haleluya! Tumepewa Baba wa milele. Haleluya! Kama ni Baba wa milele, sikiliza, yuko kwa ajili yako. Haleluya! Tumepewa Mungu mwenye nguvu. Kama ni Mungu mwenye nguvu, itajulikana leo kati ya madhabahu hii na madhabahu zao. Amina. Sikia, mamajusi walisema huyu aliyezaliwa ni kuhani. Sema kuhani. Ndio maana walipeleka uvumba. Wasoma Biblia unajua makuhani walikuwa wakifukiza uvumba asubuhi na jioni katika hekalu. Wakati Zakaria alikuwa kwenye zamu yake wiki ile, ndipo alipoambiwa ya kwamba Elizabeti atazaa. Amen. Amina. Jamaa alitoka patakatifu, haongei wala nini, watu wakajua tayari amekutana na Bwana kule. Lakini habari njema kwako, ya Biblia inasema katika Ufunuo 5:10 ya kwamba huyu Yesu alijinunulia kanisa, Wagogo, Wachaga, Wazaramo, Waha, Wabembe, watu wa mataifa yote, watu wa makabila yote, akawafanya kuwa ufalme na ukuhani, na wao wanamiliki na kutawala. Haleluya! Inayotawala ni nyota. Ndio maana watu walisafiri maili nyingi sana kwenda Yerusalemu. Na mimi nitasafiri na wewe. Mahali iko nyota yako tunakwenda. Baharini tunapiga mbizi, angani tuna mabawa tunaruka, mashimoni tunaamuru yafunguke, kwenye mibuyu inang'olewa, kwenye mashera yanateketea. Kwa jina la Yesu hautafunikwa tena, hautanyamazishwa tena kwa damu ya mwana kondoo. Acha sura yako ing'are, acha akili yako ing'are, acha huduma yako ing'are kwa jina la Yesu. Lakini sikia, wako watu ambao wanaweza kuona nyota. Nyota yako inaweza ikaonekana, nyota yako inaweza kufuatwa, na nyota yako inaweza ikazimishwa usipoangalia. Na wengine zimekwisha zimika na hawajui. Ama nituma Roho Mtakatifu leo zing'are, ziwake, zionekane, zilete matokeo, zirejeshe furaha, zirejeshe amani, zirejeshe kicheko, zirejeshe raha by power, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya! Herode asema, makuhani njoni, waandishi njoni, niambieni ni muda gani toka nyota hii ilipoonekana. Sikiliza, nyota hii ilianza kuonekana wakati wa Yakobo, yani Ibrahim, Isaka, Yakobo aitwaye Israeli. Ukisoma katika Hesabu, wakati wa Balaamu, Hesabu 24, akasema ninamwona lakini si sasa, ninamtazama lakini si karibu. Nyota itatokea, nyota itatokea katika Yakobo, na ninajua ilikwisha tokea kwa watoto wako, inatokea kwa uzao wako, najua ilikwisha tokea katika kanisa lako, katika huduma yako, lakini imenyamazishwa, lakini imezimwa, lakini inafukiwa kwa damu ya Kondoo. Yeye anakwenda kuokoa, anakwenda kukomboa, anakwenda kurejesha. Sema rejesho. Yaani miaka 1500 kabla Yesu hajazaliwa, Balaamu anasema nyota itatokea. Kila mwanadamu chini ya nchi, yeye ni nyota. Kabla haujazaliwa nyota yako ipo. Mwanamke anapopata mimba, mwanamke haumbi mtu. Mwanamke katika tumbo lake kinachoumbika ni mwili, na Roho Mtakatifu anaweka mtu anaitwa roho. Wewe ni roho. Wewe sio ile umbo, wewe sio hiyo namba 8, Sio hilo umbo, wewe sio huo weupe, wewe sio umbo, wewe sio mwonekano wako, tena wewe sio mali yako, tena wewe sio elimu yako, tena wewe sio chochote kile. Wewe ni roho umeletwa na Bwana. Oh, haleluya! Kama ulizaliwa kule Kaseke, ulizaliwa Kaseke, wajue Yesu ni mwana wa Mungu. Kama ulizaliwa kule Shimbo, ulizaliwa kwenye ile nyumba, ile kabila, ule ukoo, ili Bwana ajitwalie utukufu. Haleluya! Biblia inasema Herode akawaambia majusi, nendeni Bethlehemu. Biblia yangu inasema ile nyota iliwatangulia. Haleluya! Na mimi nasema nyota yako itang'ara na itakutangulia. Haleluya, haleluya! Mahali pako pa kuinuliwa Bwana anakwenda kupafungua. Lakini Herode akasema, nendeni mkimwona mniletee habari. Unajua mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa kwa fahamu. Mwanadamu anaona, mwanadamu anasikia, mwanadamu ananusa, mwanadamu anaonja. Na kwa kufanya hivyo anaweza kujua huu ni moto, ameshika moto, hii ni baridi, hiki chakula kinachopikwa ni pilau, anayepita ni mwanamume ama ni mwanamke. Sikiliza nikwambie, wao hawakumuona Yesu. Waliona nini? Waliona nini? Waliona nini? Nataka nikuhamishe kwenye dimension forward, kwenye dimension nyingine, ya kwamba kipo kitu unachokiona lakini haujakileta katika maisha ya kawaida. Waliona nyota wakasema haleluya, haleluya. Kuna kitu ambacho unakikosa. Ni lazima katika maisha yako uyatangaze yale yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa, yale yasiyowezekana ya kwamba yanawezekana, yale yaliyo mbali ya kwamba yamepokelewa. Sema amina kubwa, haleluya. Ilikuwaje wakaifuata nyota? Hawajamuona mtu, waliona nyota. Watu wanasema unajua walikuwa wala hawakuwa wachawi. Watu waliwaiga baadaye wakaendeleza na uchawi na uganga wa kusoma nyota. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mwanzo hawakuja kihivyo. Haleluya, haleluya. Yuko mtu hapa ameibiwa nyota, unataka niseme? Ama nyota yake imezimika? Sikiliza, wako watu ambao wanajua toka ulipokuwa tumboni mwa mama yako, toka ulipozaliwa, ulipomaliza elimu ya msingi, ulipoanza biashara, wanajua utakuwa nani, na wasingependa uwe hivyo ulivyo, kama ilivyokuwa kwa Herode. Biblia inasema alifadhaika na ikulu yake ikafadhaika na Yerusalemu ikafadhaika. Yeye aliwachekea na kuwafurahia mamajusi, lakini ndani yake ilichinja chinja. Aliwaambia, na mimi nataka nimsujudie huyu mfalme wa wafalme, kwa kuwa yeye hakika akiwekwa na serikali ya Rumi ni kama alikuwa mfalme pale. Haleluya. Akasema huyu aliye mfalme wa Wayahudi nitakwenda kumsujudia, lakini ana mpango wa kukua. Nami natamka kwa mafuta ya Yesu Kristo ya Roho Mtakatifu, kila mauti iliyonenwa juu yako, kila mauti iliyopangwa juu yako haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Imeandikwa katika Yeremia 30:16, wakula wataliwa, ninarejesha mauti ilipotoka, roho ya mauti na uharibifu kwa damu ya mwana-kondoo. Achia kanisa Bwana, achia watu wa Mungu, waachie wanawake, waachie vijana, waachie mabinti kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtu mmoja akaniuliza, ilikuwaje mfalme wa Misri Farao atake kumuoa Sarai? Biblia inasema Ibrahimu alimwambia Sarai, sema wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu. Si kweli? Eti kwa sababu alikuwa mzuri. Hivi mfalme anaoa mwanamke wa miaka 80? Anatafuta uzuri gani? Anatafuta uzuri gani?
Imeandikwa katika Mwanzo 12:15 ya kwamba tumbo la Sarai, tumbo la Sara ni tumbo limebeba wafalme. Mfalme alikuwa anatafuta mfalme, na Sara hakuwahi kumuona Sara. Wachawi, waganga, wasihiri ndio walikwenda kumwambia mfalme ya kwamba yuko mwanamke tumeona tumbo lake ni tumbo linalozaa. Haleluya! Sio wote wanawake watazaa rais wa Tanzania. Sio wote wanawake wa Tanzania watazaa mawaziri. Sio wanawake wote watazaa maaskofu.
Sio. Haleluya. Watu wanafungwa tumbo kwa sababu ya nyota. Raheli akamzaa Nabii Samueli. Mke wa Manoa akamzaa Samsoni. Lea akamzaa Yusufu. Kwa nini matumbo yaliharibiwa? Kwa nini yalichukuliwa? Kwa sababu yeye ajaye ni mfalme atakayewakomboa watu wa nyumba yake. Nami nasema wazuie, watachelewesha, hawataweza kuzuia. Wamgeukie jirani yako, mwambie wanachelewesha tu, mwambie wanachelewesha tu, hawatazuia, hawatazuia, tena hawatazuia. Wengi waliofungwa ni kwa sababu hilo tumbo ndilo kitu ambacho kinakuja kusimama katika maisha yako. Inawezekana unamwomba Mungu, lakini Bwana anasema mtoto wako wa pili ndiye anayebadilisha maisha. Wachawi wanaona, wanasema hapana. Wanawake wanakuja makanisani, anasema mchungaji, mwaka wa 7 mtoto wako wa kwanza nimezaa, wa pili amegoma. Namuita nasema njoo, umezuiliwa baharini uje.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sikia, wanaume, binti mmoja ameshafika kwenye makamu sasa. Alikuwa tajiri sana, alipataje ule utajiri? Siku moja anakuja kwangu na mimi namwombea, ninamwambia tatizo, na nikamwambia useme kweli tu. Kaambia hili ulilolitamka ni kweli. Mimi nilikwenda kuzimu na nilichukuliwa kuzimu kwa njia ya ndoto. Niliitwa katika ndoto na nikamfuata mtu aliyeniita, na kule nikaambiwa nitapewa macho, nitapewa mng'ao wa sura. Kila mwanaume nitakayekuwa nikimwangalia atasema ninamuita. Wanaume, usijidai kwamba unapendwa. Kuna binti amepewa macho, anawaona wale wenye nyota, wale wenye, anaambia mchungaji, mimi nilikuwa nawafuata wale waliofanikiwa, kwa kuwa nikisimama na mwanaume hata awe askofu mkuu, maneno yataanza kupungua, kama ana upako anadondoka. Unamfahamu yule alikuwa tajiri, sio tajiri, nimechukua utajiri wake. Kwa hivyo usijidai kwamba wewe ni handsome unapendwa na wanawake. Wapo wengine ambao wamevalishwa sura za kuiba nyota. Kataa uzinzi na uasherati. Acha uzinzi na uasherati. Nyota zinaibiwa kwa uzinzi na uasherati. Na Biblia inasema anayezini na mwanamke hana akili kabisa. Don't forget that name. Hallelujah. Nikamwambia amekuaje? Sema sasa wananitafuta kwa kuwa nimeamua kuokoka, wanasema niwarudishie vilivyo vyao. Haleluya. Sababu sifa. Nikasema hautakufa. Cha kwanza ninang'oa hayo macho aliyokupa. Cha pili ninang'oa hiyo sura inayoangusha watu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Mungu ambaye alipokuleta duniani aliweka kitu katika maisha yako. Amina. Neno Ni Yehoshua kwa lugha ya asili, na maana yake Yehova ni Mwokozi. Yesu ni jina la kawaida, ndio maana tunacheza mpira tunaitwa kwa Kiingereza Jesus. Lakini ninamnena yeye aliye Mwokozi wa ulimwengu, ninamnena yeye aliye Masihi, yeye aliye Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Katika maisha unayoyapitia yako mambo mengi ambayo hayaendi kwa sababu hujajua wewe ni nani. Wako watu hapa wamepewa kufanya biashara, wamepewa kuvua, wamepewa kufuga mifugo. Unasema askofu, vipi? Muulize Yakobo. Biblia inasema katika Mwanzo 30 ya kwamba Yakobo alipokuwa kwa Labani, mali za Labani ziliongezeka. Alipotaka kuondoka, Labani akasema usiondoke, taja mshahara wako wowote nitakupa. Maana yake ni kwamba Yakobo alikuwa na nyota. Haleluya. Potifa akasema toka. Yusufu alipoingia katika nyumba yake, kila kitu kiko sawa. Hiyo ni nyota. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sikiliza nikwambie, mshike sana Yesu. Usione watu wana masanitera 100, pengine wanatumia nguvu yako na akili yako.
Juzi kwenye ibada namalizia kuhubiri, nikamwona dada mmoja tu amevaa nguo. Hiyo nguo kwa Kiingereza imeandikwa naked wolves. Wolves. Ni mbweha. Ni mbwa mwitu wadogo wadogo. Naked. Mbweha waliouchi. Afu ndo siku ya kwanza ameingia ni mgeni. Nikamwambia someni Zakaria 3. Vua hilo vazi, vua, vua hilo vazi, vua. Ikawa ni kazi kubwa. Yako mavazi unayovaa umeuziwa popote ulikonunua, lakini ni vazi lililokufunika, ni vazi linaloleta aibu, ni vazi linalokushikia na wewe haulijui. Oh, mchana wa leo, jioni ya leo, sema navua kwa jina la Yesu. Sema moto, moto, shika moto, moto, fire, fire,
fire, fire. Haleluya. Wengine wanaibiwa nyota kwa mavazi, kwa nguo. Unainunua dukani, imenenewa. Bwana Yesu apewe sifa. Na unaiona ni nzuri. Wengine ni kwa mitindo ya mavazi. Wanawake siku hizi wana mitindo, nguo inakuwa kama malaika, si kweli? Mpaka mabawa sijui anamda hivi hivi, akitembea unashangaa, ndege tausi si ndege tausi. Lakini ni vazi ambalo ni la kuzimu, limeasisiwa kuzimu, na ukilivaa hilo, kile ambacho Bwana ameweka kama hazina kwa ajili yako, watoto wako, kanisa la Bwana na jamii, kinaondolewa. Shetani hana kitu chochote cha kumpa mtu, hana, hawezi kuumba, hajawahi kuumba. Yeye aliumbwa akaasi, na tayari anafungwa, na tayari ana mamlaka, kwa kuwa Biblia inasema yeye alikuja kutuokoa, alikuja kutuokoa, alishuka kuzimu akanyang'anya funguo za mauti na kuzimu.